Wakazi wa kata ya Miono wilayani Bagamoyo katika mkoa wa Pwani wamemtaka Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwaondoa maofisa kadhaa katika kata hiyo kwa madai ya kuchochea migogoro baina ya wakulima na wafugaji. Akizungumza baada ya kusimamisha msafara wa Waziri Mkuu, mkazi wa kijiji hicho cha Miono, Shaban Ramadhani, amewataja watumishi hao wa umma kuwa ni mkuu wa kituo cha polisi katika kata hiyo na wasaidizi wake wawili. Aidha, Ramadhani amemweleza Waziri Mkuu hakimu wa mahakama ya eneo hilo naye aondolewe kwa sababu haendeshi kesi za migogoro hiyo kihalali. Amesema mara nyingi wafugaji wamekuwa wakiwapiga na kuwajeruhi wakulima, lakini hakuna hatua zozote zinazochukuliwa hata pale malalamiko hayo yanapofikishwa kwenye vyombo husika.
Kamanda huyu yule tunayemwona kwenye TV leo sasa live. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tatizo letu tunataka hao watu mtakao wazungumza, nenda nao, hatuna shida nao. Na hao ndio wanaoleta migogoro ya wakulima na wafugaji. Kila siku ni kero. DC kaumaliza mgogoro huu. Ameleta wataalamu, Mkulabita huko akasema ngoja nilete wataalamu warekebishe sehemu ya kibao kinachotakiwa kigongwe kikawekwe. Lakini nasikitika sana, imeletwa barua kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa.
Ipo hapo.
Mimi ninavyojua barua ikiandikwa na katibu tawala, chini inaandikwa hivi, nakala aione mkuu wa mkoa kwenye jalada. Lakini imeandikwa barua ile ikaandikwa chini, Dasi Bagamoyo, sijui nani Bagamoyo, nakala wafugaji. Kwa nini wakulima wamekosa nakala? Kwa maana mtiririko huu wafugaji wanaosema kwamba serikali wameshika mikononi ni kweli. Mheshimiwa mkuu wa kituo cha polisi Miono na msaidizi wake na askari ambaye anayesimamia masuala ya kesi za jinai anaitwa Rashidi, mkuu wa kituo anaitwa Malo na msaidizi wake anaitwa Mwambala. Hawa anaenda nao.
Akizungumza baada ya kusikia malalamiko hayo, Waziri Mkuu amemwagiza mkuu wa mkoa wa Pwani, Mhandisi Evarist Ndikilo, kupiga kambi katika kata hiyo na kuwasaka wafugaji wanaopiga wakulima. Majaliwa aliwahakikishia wananchi hao kuwa serikali iliyopo madarakani ni yao na hakuna hata mtu mmoja ambaye yuko juu ya sheria.
Nataka niwahakikishie serikali hii ni yenu. Na serikali hii hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Na tumefanya mabadiliko makubwa ndani ya serikali kwa kujenga nidhamu ndani ya utumishi na nje ya utumishi. Ninaposema nje ya utumishi, maana yake kwa raia hakuna mwenye mamlaka kumuonea mwenzake. Na huko nje, hata kama wewe ni tajiri kiasi gani au wewe ni maskini kiasi gani, serikali hii ni yako, huna haja ya kumnyanyasa mwenzako. Tunaisimamia hilo na hatutakuwa tayari kuona Mtanzania ananyanyaswa na mwenzake bila sababu yoyote ile au kwa sababu ya utajiri wake. Nalizungumza hili mbele ya viongozi ambao ndio walinzi wa usalama na amani kwenye mkoa na wilaya. Yaliyozungumzwa hapa yamesikika. Tuna mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa wilaya. Kituo cha polisi ni chake na amesikia mwenendo wa uendeshaji wa kituo hiki. Lazima achukue hatua.